Nikitazama tunafanya demokrasia, naona tafakari, nikiangalia mimi natazama zaidi YouTube, kitazama au chumbani nimekaa kitandani, natafakari, nasema hakika demokrasia ni kitu kizito na kikubwa mno. Peke yangu tu katika kutafakari nikasema kama kweli uchaguzi au demokrasia maana yake kama vindumbwendumbwe vinavyoonekana sasa hivi. Mimi binafsi nikasema, yani nilisema lugha ambayo nikasema, halafu afadhali pengine kutokuwa na uchaguzi, afadhali kuendelea tu na huyu kiongozi tuliye naye. Kama mambo aliyofanya huyu kiongozi, sisi tunaona haya yote ni ushetani. Tukiri cha kwanza kwamba huyu ambaye saa hizi ndio anagombea kutoka katika chama tawala, unaweza kuwa na maoni yako, lakini mbele ya Mungu tukubali yapo mazuri aliyotenda, lazima tukubali. Lakini kwa sababu ni binadamu, kutakuwa na mambo mengine yasiyo mazuri aliyoyatenda. Mungu hatarajii sisi tuwe miungu, hapana. Halafu mimi mwenzenu katika kutafakari nasema hakuna kitu kinachopigwa vita kama kitu chema. Yule nikimtazama Mheshimiwa Magufuli, yule ni binadamu, rais wetu ni binadamu. Na ukitazama aliyofanya, amefanya kwa manufaa kabisa ya taifa hili la Tanzania, na Mungu anatutazama sisi. Tukiattribute mema yale kwa shetani, hakika hatutapata tena baraka za Mwenyezi Mungu. Majitoleo aliyofanya kiongozi mpaka hivi sasa, mimi naona amempita, ningeweza kusema amempita mwingine yoyote yule, yani katika ubinadamu, katika kutekeleza. Manake anajitoa kweli sadaka, yuko tayari kupatwa na lolote, ameweka nafsi za Watanzania mbele, yeye amekaa nyuma. Believe me or not, itapita miaka kadhaa kumpata mmoja mzalendo mwenye majitoleo ya dhati kiasi, itapita miaka.
Songea.